Unapoenda chuo kikuu kikusaidie katika masuala ya posho unayopewa au ule mkopo. Kitu cha tatu kinasema namna hii: ukiwa na mkopo, jiombee neema ya kutokuona kama ndiyo tegemeo lako, bali muone Mungu ndiyo tegemeo. Ukiwa na mkopo, jiombee neema ya kutokuona kama ndiyo tegemeo lako, bali umuone Mungu ndiyo tegemeo. Ni muhimu sana kwa kila mwanachuo akiwa na mkopo chuoni kuhakikisha amejiombea neema binafsi ya Mungu. Na ndio maana haya ni maombi, ni mafundisho yanayokufundisha kama mwanachuo namna ya kuomba ukiwa chuoni. Ni muhimu kila mwanachuo ujue kujiombea neema ya kutokuona ule mkopo, ile posho unayopewa na serikali kama ndio kila kitu kwenye elimu yako, bali muone Mungu ndio kila kitu. Ukifanya huu mtazamo bila kujiombea, huwezi kusurvive nao. Utaenda mbeleni, utachemka, kwa sababu chuoni kuna misukosuko. Kuna wakati utafika utakosa hela ya matumizi, kuna wakati utafika utakosa vocha, utakosa MB, kuna wakati utafika utabanwa kiuchumi, utaugua ghafla, utakosa hela ya matibabu. Kama hauna Mungu, unaweza ukawatamani wenye mkopo ukawaona wanafaidi sana. Na ndio maana ni muhimu kwa aliye na mkopo, kwa asiye na mkopo, kujiombea neema ya Mungu ikuwezeshe kumuona Mungu ndio kila kitu kuliko mkopo, ili siku ikatokea mkopo wako umesitishwa ghafla, usishindwe kuendelea mbele na masomo, kwa sababu huwa inatokea. Kuna wakati huwa inatokea mkopo wa mtu unaweza ukasitishwa ghafla, kwa sababu nilikueleza mwanzo, bajeti ikionekana inafeli, panaweza pakaundwa sheria ya kupunguzwa watu. Kwa unaweza ukashangaa ukapunguzwa kwenye listi ya wenye mikopo, au unaweza ukapunguzwa kwenye listi ya kusoma. Kwa hiyo ikitokea namna hiyo, mkopo wako umepata uteteleshwaji fulani, ikusaidie kama unamuona Mungu ndio kila kitu, uendelee kusurvive kwenye masomo yako. Ila kama ikitokea sekeseke la kupunguzwa na ulikuwa unaona mkopo ndio kila kitu, huwezi kuhama chuo kimoja kwenda kingine ukaanze upya, kwa sababu utasema ni kweli naweza nikaanza upya, ila sasa tapataje tena mkopo? Unabaki nyumbani. Kwa nini? Umetengeneza perspective, umetengeneza attitude ya kwamba mkopo ndio kila kitu. Lakini ukiwa umeweka Mungu ndio kila kitu, hata kama mkopo ukakatika ghafla, utasonga mbele mahala pengine, kwa sababu Mungu huwa hakatiki, anaendeleza tu. Haleluya, mwana wa Mungu. Ukitengeneza mtazamo wa kumuona Mungu ndio kila kitu kuliko mkopo, itakusaidia hata ukiapply kupata mkopo serikalini. Ukikosa mkopo, hutoshindwa kwenda chuoni, utaenda tu. Kwa nini? Kwa sababu mtazamo wako ni Mungu ndio kila kitu, mkopo ni ziada. Sikiliza vizuri. Ukweli mchungu ni kwamba, ukweli mchungu na kueleza mahali hapa, mkopo sio kila kitu kwenye elimu ya chuo, ila Mungu ndio kila kitu. Ni formation kametengenezwa tu kwamba mkopo ndio kila kitu, na ndio maana wengi wakisikia application za chuo zimetoka, kabla hajawaza anaenda chuo kusomea nini, anaanza kuhangaika kutafuta mkopo. Akili yake ndio imekaa huko, kwa sababu anadhania mkopo ndio kila kitu, lakini mkopo sio kila kitu. Jifunze hata kwa kina Danieli. Ukisoma Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 15. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 15. Wakina Danieli walipopata nafasi ya kwenda kusoma kwenye kile chuo cha Nebukadneza, walipoambiwa mtapewa posho ambayo leo tunaitafsiri kama mkopo, Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego hawakuona ile posho, yani ule mkopo, kwamba ndio kila kitu, bali walimuona Mungu wao ndio kila kitu, na ndiyo maana walikataa kupewa ile posho. Hata walipoambiwa mnapewa, wakasema hatuwezi kula chakula cha miungu mingine kikatutia unajisi. Wakamkatalia yule mwalimu wao asiwape ule mkopo. Mwalimu wao akawaambia, oh, no, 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 nyie vijana, ninaogopa mfalme atanipiga. Wakamwambia tulishe mtama na maji siku 10, afu uone itakuwaje. Kwa nini? Kwa sababu waliamini Mungu aliye naye, hata wakila mtama na maji ingali wana Mungu wao watasonga mbele, hata kama wengine wakila vyakula vizuri na mikopo yao. Angalia kilichotokea baada ya hapo, walilishwa mtama na maji, wakaendelea kusoma, wakaendelea kusoma. Siku 10 zikafika, wakasimamishwa mbele ya mfalme, sura zao zikaonekana ni nzuri.
Kuliko wale vijana waliokuwa wanaishi kwa posho, yani kwa mkopo wa mfalme Nebukadneza. Nini kiliwasaidia wakina Danieli kusurvive? Waliona Mungu ni bora kuliko mkopo. Kwa hiyo ukiwa unasoma kwenye elimu ya chuo, ukimwona Mungu ni bora kuliko mkopo, na kueleza wazi kabisa mwana Mungu, oh, wakati wowote ule utakaokuwa chuoni, hata kama utaishiwa matumizi, Mungu hatakulisha mtama na maji. Utakula kwa shida, lakini mwisho wa siku utaibuka na matokeo mazuri kuliko wenye mkopo. Oroboshanaraba, watajiuliza mbona huyu jamaa alikuwa anapiga sana deshi, amewezaje kutoboa hapa chuoni na sisi tulikuwa tunakula vizuri? Kumbe amelishwa mtama na maji, ila amenawiri kuliko wenye mikopo. Kwa nini? Mungu aliye naye ni zaidi ya chakula. Orabashandaraba, sikiliza vizuri, ewe mwanachuo unayetazama. Kama ni mzazi unatazama, shika hilo likusaidie. Usimjengee mtoto wako mtazamo wa mkopo ndio kila kitu. Mtengenezee mtoto wako mtazamo ndani yake kwamba Mungu ndio kila kitu. Na ndio maana nakueleza, mtu yeyote yule anayetaka kwenda chuoni lazima uhakikishe una Yesu Kristo ndani yako. Kama hauna Yesu, huwezi maisha ya chuo, maana ina misiki misiki na mitikisiko mingi. Ukikosa hela ya chakula, kama umeweka Mungu ndio kila kitu, hatakusaidia kukuvusha. Imefika wakati wa research, hauna bajeti ya research, Mungu umemwona ndio kila kitu, atakuletea mwenyewe pesa ya kufanyia research. Hora bashanaraba, unadaiwa ada, Mungu atasimama kulipa hiyo ada kwa namna anayojua yeye. Oh, uko mahali hapo.